Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi yetu inakwenda kwa jina la Baba Yako Alikuwa Rais. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Rais Gama alikuwa ameenda katika nyumba aliyokuwa amemkabidhi Bi Aminata. Alipofika Bi Aminata kama ameenda kumchukulia juisi na kumkabidhi. Karibu. Bi Aminata karudi na kumpa glasi ya juisi ya matunda aliyokuwa ametengeneza mwenyewe. Asante Aminata, but where is your son? Akamwonyesha kwamba yuko wapi mtoto wako? Ana mambo mengi tu. Ndio maana natamani kukutana naye uso kwa uso nimsalimie. Utamuona tu bila shaka siku moja. Bi Aminata alitabasamu. Hujabadilika bado Aminata. Rais Gama akashika viganja vya mikono vya mwanamke huyo. Andre, tafadhali. Mzee huyo alisogeza midomo yake kwenye shavu la Bi Aminata ili ambusu. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi katika sehemu hii hapa ya kwanza kabisa ya msimu wa pili wa simulizi tamu Baba Yako Alikuwa Rais, Your Father Was a President, iliyotungwa na mtaalamu Elia Ngwaje na kusimuliwa nami director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Midomo ya Rais Gama ilisogea taratibu kwenye shavu la Bi Aminata akitaka kumbusu mwanamke huyo, lakini alizuiwa kwa mkono asitimize lengo lake. Aminata, ilikuwa ni zamani ya Andre na sio kwa sasa hivi. Wewe ni mume wa mtu na una familia yako. Lakini nilianza kukupenda wewe Aminata, nipe nafasi nyingine tena. Hakuna haja Andre, sote ni watu wazima sasa hivi, aliyopita si ndwele, tukange yajayo. Mwanamume aliongea kwa anainuka taratibu na kutoka kwenye kochi kubwa alilokuwa amekaa. Aminata, nakupenda sana na sijawahi kuacha kukupenda hata mara moja tangu wakati wa ujana wetu. Lakini ulimchagua Diana badala yangu mimi kwa sababu kwake uliona kuna maslahi na ukasikiliza maamuzi ya wazazi wako Andre. Ulikuwa ni ujinga niliokuwa nimeufanya ambao sijawahi kabisa kuacha kujutia. Lakini kama nilivyokuambia Andre, hayo yote yalishapita na hayana maana wala nafasi tena katika maisha yangu. Kama kunipa hii nyumba na kila kitu ni kwa ajili ya hiyo, basi naomba nikurudishie tu kila kitu chako. Nyumba na magari, na uniachie mimi niishi maisha yangu tu kwa sasa hivi yenye amani na uhuru bila bughudha aina yote ile. Hapana Aminata, usinirudishie kitu chochote kile. Vyote ni vyako, nyumba hii, magari, na kama utahitaji kitu kingine basi wewe sema tu, mimi nitakupatia. Sihitaji kitu kingine chochote kile kutoka kwa Andre. Alimjibu. Na wakati huo Jenerali Mbasha alikuwa amemsindikiza rais, aliingia sebuleni na kumfuata mheshimiwa akamnongoneza sikioni Rais Gama katikisa kichwa. Sawa Aminata, mgeni wangu ameshawasili hapa nchini. Ni rais naye rafiki yangu wa muda mrefu, na kwenda tutawasiliana kwenye simu. Bye. Rais Gama aliongea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Bi Aminata akatikisa kichwa, mzee huyo akaondoka ndani ya jumba hilo. Abse. Bi Aminata akashusha pumzi na kukaa kwenye kochi kubwa. Safari Rais Gama alikuja na msafara wake wote wa magari takribani 30, lakini hakuna aliyekuwa ameingia ndani kujua kinachoendelea kwenye jumba lake hilo zaidi ya yeye mwenyewe na Jenerali Mbasha. Mlinzi wake mkuu alifanya hivyo ili mkewe asijue kama alikuwa na safari nyingine ya pembeni zaidi ya ile ya kwenda kukutana na mgeni wake rais wa Canada ambaye amekuja nchini kwa ziara ya kikazi ya siku 3. Msafara rais ukaondoka kwenye makazi hayo mapya ya Bi Aminata, na mita kadhaa kulikuwa kuna gari kubwa na la kifahari lilikuwa limesimama kwenye maficho. Bila shaka hapa ndipo anapoishi mwanamke Andrea. Bi Diana aliongea akiwa yuko ndani ya gari hilo na mtoto wake mkubwa wa kwanza. Itakuwa hivyo mama. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Nataka nionane naye huyo mwanamke uso kwa uso. Nisogeze mpaka mbele ya geti lake. Sawa mama, chunga hasira zako lakini. Hiyo haikuhusu Andrea, ni baina yangu mimi na adui yangu. Bi Diana alimjibu mtoto wake huyo ambaye aliinua mabega na kulisogeza gari lake karibu na makazi hayo. Upande mwingine Rosena alikuwa amesharejea nyumbani taratibu baada ya kuona kule mjini kilomita 1 kutoka anapoishi alipokuwa amekwenda kulitazama gari la Carlos kimya kimya. Alipolimkuta mama yake tu, Rose na Carlos hakuwakuta. Mama, mbona uko peke yako? Rose na Carlos wako wapi? Wameenda kuteka maji. Kuteka maji? Mpaka Carlos ameenda kuteka maji? Ndio. Rose ndiye alikuwa ametaka kwenda, akamechukua ndoo na nimemuelekeza bombani akaondoka sasa, na Carlos naye akamfuata nyuma nyuma. Du, makubwa. Ndio apenda nao tena. Halafu mama, nikuibia siri. Siri gani tena Rosena? Ila kwanza niahidi kwamba hutomwambia mtu yote yule. Sitomwambia yote yule. Niambie tu Rosena, mbona unanitisha sasa? Siwezi kutisha mama. Kuna jambo kubwa sana tu ambalo hulijui kuhusu Carlos. Kuhusu Carlos? Jambo gani tena usilijua? Mama, Carlos ni mtoto wa rais. Unasemaje? Nakwambia hivi, huyu Carlos ni mtoto wa rais wa nchi hii hapa, kwani hujamwangalia vizuri? Umeamua kunichekesha Rosena eti. Basi ngoja nicheke. Mama yake alimjibu na kuanza kucheka akiwa haamini kinachozungumzwa na binti yake huyo ambaye alikasirika na kuingia ndani akatoka na simu janja ni smartphone yake mkononi. Uamini mama, hebu tazama huyu hapa ni nani na unayemwona nyumbani kwako kwa sasa hivi ni nani? Alimjibu na kumpa simu. Mama yake alitazama picha ya kijana huyo kwenye simu akilinganisha na kijana aliyemwona nyumbani kwake. Wewe Rosena, wewe umeniamini sasa eh?
Kumbe ni mtoto rais. Sasa amefikaje huku? Amekujaje yani amekuja kufanya nini? Umeniamini sasa? Nimekuamini hadi naogopa eti. Usiogope mama, ila sasa usimwambie mtu yoyote yule maana nakujua wewe. Asiwezi kumwambia mtu yoyote yule Rosena, wala hata usijali kabisa kuhusu hilo. Mama huyo alijibu kwa anatikisa kichwa kwa msisitizo. Wakati huo Rose na Carlos walikuwa wako bombani, msichana huyo akichota maji huku Carlos akimwangalia. Acha nikusaidie Rose. Acha tu nitabeba mwenyewe. Alimjibu akinyanyua ndoo ya maji ili ajitwishe kichwani. Sawa. Carlos alikunja mikono yake kifuani baada ya kukataliwa msaada wake. Rose akanyanyua ndoo hiyo ili aipeleke kichwani, lakini kwa bahati mbaya mkono wa ndoo hiyo kubwa ukakatika na ndoo hiyo ikayumba yumba kichwani kwake. Carlos akaruka akimwahi asije kaangusha ndoo hiyo na kujikuta maji yote kwenye ndoo hiyo ya Rose yakimwagikia mwilini, akaloana chapa chapa. Rose akaanza kucheka, alikuwa anacheka kwa sauti. Carlos akajitazama akiwa ameloana nguo zake zote, maji yakamchuruzika na huku ndoo nyingine ndogo ikawa bombani na jaa maji. Carlos akaichukua maji yake kisha akamwagia msichana huyo maji yote mwilini na kuanza kumcheka vile vile kama alivyokuwa anachekwa. Kicheko cha Rose kikabadilika, akachota maji mengine na kumwagia Carlos. Akiwa amekasirika, Carlos akarudisha mpaka kwenye bomba alipowakuta na kuwafukuza wakiwa wameloa. Rosena alikuja mpaka kwenye bomba alipowakuta wakiwa wanafukuzana wakiwa wameloana chapa chapa, wanarudi na ndoo zao bila maji wakiwa wamekasirikiana tu, watu wakiwa wanawashangaa njiani. Umejisikiaje baada ya kundoesha raha eh? Rosa akamuuliza. Wewe ndiye ambaye ulikuwa umeanza, mimi nimemaliza tu. Mtu nilikuwa nataka nikusaidia alafu unanicheka tu badala ya kunipa pole kwa kunimwagia maji. Na wala sikukuita, mimi unifuate huko bombani, kelele chako tu. Rosa alimjibu kwa akiwa na sonya. Wote wawili wakawa wanakunja nyuso zao huku wakitembea pamoja bila hata yote kati yao kumsemesha tena mwenzake. He, ona kule Rosena. Mbona wanarudi bila maji? Halafu wamelowana kweli kweli. Hiyo mvua ya wapi tena? Rosena aliulizwa na mama yake akawa amegeuka na kuwatizama. Rahaura, kimekuta nini tena? Msichana huyo naye akawa ameshangaa huku akiwa anawakimbilia mbio mbio. Mita kadhaa alikuwa amesimama msichana wa Ivone ambaye macho yake alimshuhudia Carlos akiwa ameongozana na Rose huku amelowana chapa chapa. Hatimaye nimejua kilichokutoa nyumbani Carlos. Lazima nami nitakitoa kwenye maisha yako siku moja tu na hapa. Kwa Ivone aliapa huku akiwa ameshikwa na hasira kweli kweli. Mbona mmelowana sana jamani, kulikoni? Marozena aliwauliza huku akiwa anacheka cheka akimsogelea Carlos ambaye alivaa kofia akishushia mpaka usoni. Mbona mama kucheka cheka kwingi huko? Hata haribu kweli huyu kuhusu nilichomwambia. Rosena aliingiwa na wasiwasi. Alikuwa anabeba maji sasa, kwa bahati mbaya ndoo kubwa ikawa imemteleza ndoo yakamwagikia. Carlos alijibu. Na wewe je mwanangu Carlos, ona ulivyoloana, kwa nini sasa umeenda kuchota maji? Hizi kazi ni za kina Rosena hizi jamani, usingefanya hivyo mwanangu eti. Usijali mama, mimi nipo salama kabisa. Sasa utapata wapi nguo za kubadilisha? Ngoja basi nikakuazimie mahali. Hamna wala usijali, nguo nitapata tu. Ngoja kuna nguo za mjomba Rosena paliziacha. Kapo nikuletee wakati zako ziko zinakauka eh. Carlos alikalishwa na mama huyo kwenye stuli ambaye alikimbia moja kwa moja mpaka ndani akamletea nguo za kubadilisha. Mbona mama anamjali sana Carlos kuliko mimi? Kwani hanioni kama nimeloana? Rose alijiuliza kimoyomoyo akimtizama Carlos ambaye naye alimgeukia msichana huyo na kutabasamu akimfanyia makusudi aone jinsi alivyokuwa anahangaikiwa na yeye asivyohangaikiwa. Kwa hiyo mama, tangu nimwambie Carlos ni mtoto wa rais basi ndo hamjali tena dada Rose. Oh, aisee, kumbe kumwambia nimekosea sana. Rosena kaongea mwenyewe kwa anatikisa kichwa. Mama yake kamfuata akiwa na nguo kubwa kubwa na pana za mjomba wa Rosena. Chukua hizi hapo mwanangu kabadilishe. Asante sana mama. Carlos alijibu kwa anainuka na kumpita Rose. Alipomkaribia alisimama na kumtizama kwanza msichana huyo akimfanyia jeuli kisha kaondoka kwenda kubadili nguo alizopewa. Rosena kamfuata Rose karibu. Dada Rose, twende nikakupe nguo zangu kubadilisha. Sidhani kama kuna nguo yako itakayonitosheleza mimi Rosena. Acha tu mimi nitavaa hizi hizi zitakaukia mwilini. Hapana, kuna moja ya shangazi yangu mke wa huyo mjomba. Nadhani itakutosha, twende ukabadilishe. Akamvuta mkono kumpeleka ndani. Carlos alikuwa ni wa kwanza kutoka chumbani na nguo kubwa zilizomwenea mwilini. Shati kubwa na pana likiwa limemzidi, suruali ndo kabisa kwa Kiingereza wakiita oversize. Rose na Rosena walipomwona walishindwa kujizuia, akaanza kuangua kicheko. Mnachocheka nini sasa? Aliwauliza huku akiwa anajitazama tazama. Umekuwa kituko yani. Rose alijibu huku wakimpita na kuingia chumbani alimotokea kuvaa baada ya kumwona Mama Rosena akiwa anakuja. Mbona nimesikia vicheko Carlos? Wanacheka nini hao? Wananiambia tu kama nimevaa kama kituko. Usiwasikilize hao. Umeonekanika kama mbaba hivi. Mama Rosena akamwambia. Kweli?
Kweli, hebu lete hizo nguo nikakufulia hapa maana zitakuwa zimechafuka hizo. Hapana, sio chafu hizi, ni za kuanika tu ili zikauke. Hapana, leta nikazifue. Nitazifua mama. Au wewe ustahili kufua mwenyewe. Mtoto mzima wa rais unaanzaje Ui, limenitoka hilo. Rosena alijikuta akiwa analopoka na tayari mtoto wake Rosena alikuwa amesimama mlangoni, ametoka chumbani, amemsikia mama yake alivyokuwa amelopoka, ikabidi azichukue nguo za Carlos zilizokuwa zimeloana. Akatoka haraka haraka na kwenda nazo nje kuzifua kabla binti yake Rosena hajazungumza kitu. Carlos akamgeukia Rosena. Kwa nini umemwambia mama yako kwamba mimi ni nani? Asamani kaka Carlos, lakini nilimwambia iwe siri yake tu, sasa asimwambie mtu yote yule. Umekosea kumwambia, ila usijali, hakuna kilichopungua. Carlos akamshika msichana huyo begani ambaye alitikisa kichwa, na muda huo Rose aliyekuwa yuko chumbani alitoka akiwa amevaa gauni kubwa lisilomtosha lilokuwa limemfunika tena, akiwa amelishikilia kutokana na urefu wake. Carlos akashindwa kujizuia, akaangua kicheko. Rosena naye akajizuia, lakini akashindwa na kuanza kuchekea pembeni. Kwa hiyo nimekuwa kitu kweti, si ndio maana ya kicheko chenu? Hata wewe Rosena kweli? Yaani umekuwa kama tembo. Carlos alimjibu Rose, akakasirishwa na kauli ya kumfananisha na tembo, akaanza kumfuata ili amwangushie kipigo kijana huyo ambaye alitoka nje mbio mbio akimkimbia. Rose hakumwacha. Akiwa ameshikilia gauni kwa anataka kumporomoka mwilini, akamfuata huko huko nje. Carlos wakati akiwa anamkimbia Rose kwa akiwa anageuka nyuma, akajikuta akigongana na mtu kutokana na kuto kutazama mbele. Aligeuka kutazama vizuri ndipo alipomuona mtu asiyemtarajia kumuona kwenye mazingira hayo, na kwa muda huo hakuwa mwingine ila ni Waivone. Waivone? Alimshangaa na Rose aliyekuwa anakuja mbio mbio, naye akafunga break baada ya kumuona mwanadada huyo, mchumba wa Carlos na adui yake mkubwa. Waivone? Naye aliita akishangazwa na uwepo wa msichana huyo. Habari zenu? Naamini hamkutarajia kabisa kuniona wakati huo. Ndiye mimi mwenyewe kabisa, wala sio mzimu wangu. Waivone alikuwa ameongea kwa anaachia tabasamu jepesi usoni. Upande mwingine tayari Bi Aminata alirudi jikoni kuandaa chakula huku akiwa na simu mkononi akimpigia mtoto wake Jafari ambaye hakuwepo nyumbani na hayajui makazi yao mapya kwa sababu alilala Ikulu tangu siku ya jana na hajui taharuki iliyotokea kwenye makazi yao ya zamani. Simu yake iliita mara kadhaa bila kupokelewa na hatimaye akapokea. Jafari mwanangu, kwani upokee simu ninapokuwa nakupigia? Unanipa wasiwasi sana. Mama, nipo salama kabisa, hata huna haja ya kuwa na wasiwasi na mimi. Nisiwe na wasiwasi wakati jana hukurudi nyumbani na unajua yaliyotokea nyumbani. Sikurudi nyumbani, nilikuwa na mambo mengi mama, na kuna wakati nilikupigia simu nikueleze kwamba sitorudi, lakini wala hata hukupokea simu mama. Iliita tu mpaka ikawa imekatika yenyewe. Nini kimetokea mama? Unaumwa? Jafari akauliza kwa wasiwasi. Hapana. Hakuna kilichotokea Jafari. Ilibidi Bi Aminata asizungumze, amfiche mtoto wake kuhusu taharuki iliyokuwa imetokea siku ya jana, asije akampa wasiwasi. Kweli mama? Kweli, ila nilikuwa nataka kukupa taarifa kwamba kule hatuishi tena, usiende kule wala usikaribie kule. Unamaanisha nini mama? Namaanisha kuwa kwa sasa hivi tunaishi kwenye nyumba nyingine. Usitaki kuniambia kwamba sasa tumepata mteja na umeuza ile nyumba yetu mama tena bila hata kunishirikisha mimi. Sitaki kuamini hilo mama. No ever. Jafari, hutonielewa kwa sasa hivi, la ninachokuomba tu kule usirudi tena. Njoo huku unapoishi kwa sasa hivi. Kule usalama hakuna. Kila siku usalama, usalama, usalama. Ndio neno lako ambalo unalojirudia rudia tu, lakini hujawahi kusema ni usalama wa nini na nini mama. Mimi napajua nyumbani kule tu, huko kwingine wala hata sipajui mama, na nitarudi kule. Jafari, usirudi kule, ni hatari. Kuna Jafari, Jafari. Bi Aminata alikuwa anataka kuendelea kumsisitiza mtoto wake lakini alishachelewa, simu ilikatwa. Akajikuta akiwa anazungumza peke yake. Muda huo kengele ya wodi iliita na akafuata mlango kwenda kufungua taratibu, na ndipo alipokutana na mtu asiyemtarajia kumuona kwenye mazingira hayo. Na wakati kama huo, mtu ambaye mara ya mwisho kuonana ni zaidi ya miaka 20 iliyopita. Habari yako Aminata, pole kwa kukutembelea bila taarifa. Bi Diana akamsalimia. Diana, ya ndio mimi. Naweza kukaribia ndani? Karibu tuingia. Aminata alijibu kwa kugumizi. Bi Diana akaingia kwenda kukaa kwenye kochi kubwa huku akiwa anakunja miguu yake na kuangalia angalia mazingira ya sebule kubwa ya jumba hilo la kifahari analoishi Aminata. Wow, kuzuri sana hapa Aminata. Asante Diana. Palitaka kufanana na kwangu Ikulu lakini bado sana sana hivi. Umejitahidi lakini. Umepanga au umenunua nyumba? Nimepanga tu hapa, sijapanunua. Anakulipia nani kodi? Mwenyewe. Jumba kama hili na vipi kuhusu hao walinzi wote huko nje Aminata? Bi Diana aliuliza maswali mfululizo huku akiwa anamsogelea mwanamke huyo, mpinzani wake mkubwa wa zamani katika vita kugombania penzi la Andreas Gama. Diana, tafadhali siwezi kukujibu maswali yako yote hayo. Utatumia kinywaji gani labda? Sihitaji kinywaji cha aina yoyote ile kutoka mikononi mwako, ila ninachokuonya, ukitaka kuwa salama wewe na huyo mtoto wako basi kaa mbali na mume wangu na familia yangu Aminata. La sivyo basi utakuwa unajipalilia makaa kichwani.
Mimi sijawahi kuisogelea familia yako wala mumeo Diana. You are wrong. Akamwonyesha kwamba unakosea. Kama ukiendelea kuishi katika nchi hii basi jiandae kwa vita Aminata. Sasa chagua mmoja, ama uondoke urudi huko Itali au nchi nyingine yote ile, au ubaki hapo uungue moto. Nimemaliza. Bi Diana aliongea na kumpita mwanamke mwenzake huyo akimgonga begani. Bi Aminata akageuka na kumtizama huku akiwa ameshika mikono kiunoni akiwa na wasiwasi mwingi sana. Upande wa Carlos na Rosie walitazamana wote wawili hawakutegemea kumuona Yvonne. Dada huyu ni nani? Rosena akamuuliza Rose kwa kumnongoneza. Anaitwa Yvonne, ni mchumba wa Carlos. Hata waendani. Nyamaza Rosena. Alimfinya msichana huyo kwenye mkono asiendelee kuongea. Karibu Yvonne, ndio tupo huku. Carlos aliongea kwa aibu huku akiwa anajikuna kidevu. Yaani Carlos ndio upo wapi huku labda? Umevaa nguo gani hizi? Umekuwa kama kituko yani. Amna, nguo zangu zimeloana sasa ndio nimevaa hizi kwa muda. Tuondoke Carlos. Alimshika mkono akimvuta Rosena akataka kujibu lakini Rosa kama amemshika mkono na kumtuliza msichana huyo aliyetaka kuingilia maongezi yasiyomhusu. Kuna mgeni mwingine tena jamani, karibu sana. Mama Rosena alikuja mbio mbio wa Yvonne wala hata kumjibu mama huyo ambaye alibaki anashangaa tu baada ya kutochangamkiwa na mgeni huyo mpya. Carlos, tuondoke nyumbani. Unafanya nini hapa kufai? Yvonne alimshika tena mkono akimvuta kwa msisitizo. Wewe msichana. Ndio nini kumvuta vuta mchumba wa mtu? Hebu mwache bwana. Mama Rosena akaropoka akiushika mkono wa Rosie. Mchumba wa mtu nani tena? Unazungumza nini wewe mama wewe? Yvonne akautoa mkono mama huyo akimsukuma. Mama Rosena akapepesuka na kutaka kuanguka chini lakini Carlos na Rosie wakamwahi na kumdaka mwanamke huyo mnene kwa pamoja. Rosena mwenyewe aliishia kujishika mikono kichwani tu, wote wakiwa wanamtizama Yvonne kwa macho makali kutokana na kitendo chake hicho. Rosie akashindwa kuvumilia akamfuata karibu akasimama kwa mbele. Unasubirije kumsukuma mama mtu mzima kama huyo Yvonne? Ni adabu na utu gani huo? Alimuuliza kwa ukali. Kaa mbali na mimi Rosie, kaa mbali na mchumba wangu Carlos, kaa mbali na maisha yetu. Yvonne, msichana mwenye hasira za karibu na mkono mwepesi, naye alijibu kwa hasira na kuinua mkono wake akitaka kumzaba kofi kama alivyowahi kufanya, lakini safari mkono wake ulidakwa kabla haujatua kwenye uso wa Rosie. Aliudaka kwa mwingine ila ni Carlos mwenyewe. Upande mwingine kwenye jumba la Rais Ikulu, Jafari alikuwa akijiandaa tayari kuondoka kurejea nyumbani baada ya mamake kumwambia habari zisizomfurahisha kuhamisha hama kwenye nyumba yao ambayo alikuwa anaishi ndani ya siku moja tu. Adela ambaye alikuwa anauchapa usingizi kitandani alifumbua macho yake na kumuona kijana wake anajiandaa. Jafari, unaondoka? Ya, tutaonana wakati mwingine. Mbona ghafla hivyo na wakati uliniambia kwamba leo bado utakuwepo ndani? Acha niende Adela. Nyumbani kuna tatizo. Mama amehama nyumbani na kahamia nyumba nyingine kimya kimya bila kuniambia. Sasa ndio maana nimeona kwamba nikaangalia nini tatizo. Hakuna siku ambayo mama amewahi kufanya maamuzi yote bila kunishirikisha. Yawe makubwa au madogo Adela, lazima tu kuna kitu ambacho nisichokijua kinaendelea hapa. Twende wote basi Jafari. Hapana, wewe baki tu. No, twende wote. Na mimi pia nataka ku. Kabla Adela hajamaliza tesi yake akawa amejishika tumboni na kifuani huku anajisikilizia. Nini Adela? Akichefuchefu najisikia kutapika aise. Alijibu na kushuka haraka haraka sana kitandani akakimbia mbio mbio kuelekea chooni. Jafari kama amemfuata huko lakini Adela akaufunga mlango wa choo kwa ndani. Adela, mbona sasa umefunga mlango? Upo sawa? Alimuuliza kwa anagonga mlango kutaka afunguliwe. Adela akiwa yuko chooni akaendelea kutapika tu, kisha alipo tizama kifaa kidogo cha kupima mimba ambacho alikuwa nacho bila Jafari kujua, akajipima mwenyewe na kutoa macho. Baada ya kifaa hicho kumpa majibu, alijikuta anatabasamu peke yake. Na mimba, yes. Alishangilia na kuufuata mlango akaufungua na kukutana na Jafari anamsubiri mlangoni. Akamrukia juu juu na kumkumbatia na kubebwa kabisa. Adela, una tatizo gani? Mbona sikuelewi? Nina mimba yako Jafari. Una mimba yangu? Jafari macho alimtoka alipokuwa amesikia taarifa hiyo ya kumshtua kweli kweli. Haraka alimshusha msichana huyo kama mzigo chini po. Jafari, una shida gani? Adela akamshangaa. Upande mwingine kwenye jumba la Rais Ikulu, Rais Gama akiwa ofisini kwake anatabasamu mwenyewe baada ya kufanikiwa kumuona Aminata na kumhamisha kwenye nyumba ya mwanzo ambayo nilichuga lifahamu ilipo. Ndizo akimkuja na Limbasha alibisha hodi na kuruhusiwa kuingia akapiga saluti. Mheshimiwa Rais, mbona unaonekana kama una furaha sana leo? Kwa sababu nilichokuwa nakitaka kimefanikiwa Mbasha. Bila shaka ni kuhusu Aminata. Hakuna sababu nyingine, lakini ninachotaka ni kitu kimoja tu ambacho bado sijafanikiwa na bado kinanitatiza sana. Kipi cha Mheshimiwa Rais? Nataka kumuona mwanangu Jafari na kukupa wewe kazi ya kumfuatilia. Fuatilia hilo bila Aminata kujua kinachoendelea, kwa sababu nina uhakika Anamficha kwa makusudi ili nisimjue. Sawa Mheshimiwa Rais, kazi yako itafanyika tu kwa weledi wa hali ya juu sana. Hatimaye Aminata ananipigia simu kwa mara ya kwanza leo Mbasha. Rais Gama alimwambia simu yake ilipoita. Basi dalili njema hizo zimeshaanza kuonekana. Kapokea Mheshimiwa Rais. Jenerali huyo alimjibu na Rais Mbasha kama amepokea na kuweka sikioni. Leo ni siku muhimu sana kwangu kupigiwa simu nayo kwa mara ya kwanza Aminata. Nipe hiyo habari njema ninayotakiwa kuisikia kutoka katika ulimi wako unaoweza kuuponya moyo wangu bila dawa yoyote ile. Asina habari njema ila kuna habari mbaya tu. Mkeo Diana alikuwa yuko hapa nyumbani kwangu muda si mrefu. Mke wangu nani Diana? Rais Gama alishtuka kusikia habari hiyo, macho yakimtoka kweli kweli. Ndio, amekuja kwangu hapa muda mfupi tu baada ya wewe kuondoka. Amepajuaje hapo? Hata mimi sijui. Ndio taarifa nilikuwa nataka kukupa hiyo, sina nyingine. Sawa. Nitamalizana naye hata usijali. Rais Gama alijibu na kukata simu. Kuna tatizo gani Mheshimiwa Rais? Jenerali Mbasha alimuuliza. Diana ameenda kuona na Aminata. Inawezekanaje? Sijui. Mimi na wewe tulikuwa tuko pale Mbasha huu. Hilo ni swali gumu sana kwangu. Tutafanyaje sasa Mheshimiwa Rais? Jenerali ameuliza. Rais Gama alishapumzika kabla ya kujibu akitafakari kwanza. Nitajua nini cha kufanya. Aliongea akiwa anatoka kwenye ofisi yake hiyo, na wakati huo gari la Andrea likawa limeingia geti kuu. Safari hii nao wakiwa wametoka wawili tu, yeye na mama yake Bi Diana. Walishuka kwenye gari hilo, wana usalama wakilifuata na kulipeleka maegesho. Wakati huo huo Rais Gama alikuwa anashuka kwenye ngazi huku akiwa ameshikwa mkono na jenerali. Wakija bustanini walikutana uso kwa uso katikati. Safari hii mmeondoka wawili peke yenu mke wangu. Kuna jambo gani labda? Rais Gama aliongea. Bi Diana akamuonesha ishara mtoto wake mkubwa Andrea ampishe. Akafanya hivyo Jenerali Mbasha naye pia akaondoka akiwapisha wawili wazungumze. Nadhani umeipata taarifa yangu, sina haja kuelezea Andre. Kwa nini umenifuata nyuma nyuma Diana? Huoni kama ulichokifanya kingehatarisha maisha yako na mtoto wetu? Kutembea bila ulinzi wote ule. Umegeuka kuwa karusi siku hizi. Kwa sababu jambo nililokuwa nalifuatilia ni kubwa kuliko ulinzi wangu Gama. Sasa niambie kuna nini ambacho kinaendelea? Ni wewe ambaye umempa nyumba ile pale Aminata? Unazungumza kuhusu nini Diana? Nawezaje kumpa nyumba ile ili iweje? Na walinzi niliowakuta je? Hauhusiki maana ni wana usalama kamili wale. Tunaweza kuongea baadaye jambo hili Diana. Asante kama nina muda wa kuongea tena Gama. Ila ujumbe wangu nimeshamfikishia mhusika mkuu. Macho yangu yanawatizama. Bi Diana akamwambia mumewe na kumpita akielekea zake ndani taratibu. Akimwacha mumewe akiwa amesimama pale pale, akageuka na kumtizama mkewe akiwa anatikisa kichwa kwa masikitiko baada ya mambo yake kumwendea vibaya. Hakutaka kabisa mkewe ajue kinachoendelea. Upande mwingine kwenye nyumba ya wageni, Jafari bado alikuwa anatizamana na Adela chumbani baada ya kupewa taarifa na msichana huyo kwamba ana mimba yake. Kwa hiyo Jafari, ndio jibu ulilonipa hilo kunibwaga chini pamoja na taarifa nzuri kwamba na mimba yako. Hapana, sio hivyo. Unajua ni kwa sababu hatujafunga ndoa Adela. Wazazi wako watanionaje na hata hawajui kuhusu mahusiano yetu haya ya siri na Jafari, nikwambie kitu. Adela akamwekea kijana huyo kidole kinywani mwake kumnyamazisha na kumsogelea karibu. Vifua vyao vikigusana. Kitu gani Adela? Sasa hii ndio gia mimi na wewe kuoana. Tutakwenda na kuambia baba na mama kwamba tunataka kuoana mimi na wewe. Adela, unamaanisha nini? Namaanisha hivyo ulivyonisikia. Ndio nafasi ya kuoana hii. Ngoja nitawataarifu baba na mama. Nimewahi kuwa na wanaume wengi Jafari, lakini wewe ndiye wa mwisho. Nataka kuzaa na wewe. Alimjibu akimbusu midomoni akitaka kuondoka, lakini Jafari akamwona kumshika mkono kumzuia. Hapana Adela, wakati bado. Kwa hiyo hutaki au hutaki kunioa? Basi sawa sawa. Na hii mimba naenda kuitoa. Adela kama ameongea kwa hasira huku akiwa anaondoka mbio mbio. Adela, Adela, please understand me. Akionyesha kwamba nielewe tafadhali. Alimuita, lakini msichana huyo hakugeuka, akatoka na kubamiza mlango. Jafari akaufuata ukuta na kuupiga teke kwa hasira. Muda huo simu yake iliita kutazama namba, ilikuwa ni ya Shedia mpenzi wake anaishi nchini Italia. Akapokea simu hiyo kwa njia ya video. Jafari, nataka jibu, yule msichana ni nani? Nieleze nakwambia. Shadia, yule msichana ni dada wa kazi tu. Alikuwa ananiita kuja kula chakula. Sasa unanidanganya Jafari. Na kwa taarifa yako nimesharudi, nipo hapa nchini. Tena sipo tena Italy tangu jana. Unasemaje Shadia? Upo hapa nchini? Kwani hujaona hizo namba za simu nilizokupigia? Hiyo kodi ni ya wapi hiyo? Msichana huyo akamuuliza Jafari kama amekata simu. Nimekwisha. Jafari alitupa simu kitandani na kuweka mikono kichwani ya majuto. Upande mwingine bado mkono wa Ivone ulikuwa umeshikiliwa na Karosi mchumba wake ambaye alimzuia asije akamzaba kofi Rozi. Karosi, ungejifunza kudhibiti hasira zako Ivone, ungeweza kuishi na watu vizuri. Karosi akashusha mkono wa msichana huyo chini. Kwa hiyo mimi ndiye mkosaji sasa Karosi, ndio?
Nini kilichokuleta huku Waivone? Ungetulia tu nyumbani. Nimekuja kwa ajili yako Karosi. Nina wasiwasi juu yako na wewe wala hata hujali. Waivone akaongea kwa anaanza kulia. Karosi akatikisa kichwa kusikitika. Waivone, nisikilize. Mimi nyumbani ningerudi tu wala hata hukuwa na haja ya kuja huku na kupoteza muda wako tu. Sawa kama mimi nimefanya vibaya kukutafuta. Naenda nyumbani Karosi, naondoka. Waivone akigeuka akiondoka mbio mbio huku akiwa anafuta machozi machoni. Waivone, Waivone, Karosi akamuita, lakini msichana huyo wala hata kugeuka nyuma tena. Rosi akamsogelea mbele kijana huyo. Hukupaswa kumwacha aende peke yake Karosi. Amekuja kwa ajili yako. Ungekwenda naye. Ni vipi kuhusu wewe Rosi? Hutaki niendelee kubaki? Karosi, unaongea kitu gani? Nakuuliza niambie. Alimshika mabega kwa nguvu akimtikisa tikisa akisahau kabisa kama pembeni kuna Rosena na mama yake wanaoangalia na majirani pia ambao walikuwa wamesimama kando akiwa wanafuatilia kinachoendelea. Karosi, samahani Rosi. Sawa, naenda. Na mfuata wa Ivone, lakini niahidi kitu kimoja. Hautokwenda sehemu yote ile. Hautopotea tena kwenye uso wangu, si ndio? Nikukute hapa hapa sawa? Karosi, ni ahidi Rosi. Hataenda popote pale kaka Karosi. Dada Rosi yuko hapa hapa na kuahidi. Rosena alijibu akiingilia maongezi yao, mama yake akamshika mkono kumzuia. Rosena. Rosa akamshangaa Rosena na Karosi akamgeukia msichana huyo. Unaniahidi Rosena? Karosi akamuuliza. Na kuahidi kaka. Sawa. Nafanya hivi kwa ajili ya ahadi yako tu Rosena. Kwa nini? Asante sana kwa ukarimu mama. Karosi ilibidi aage huku akiwa anamtizama Rosi ambali angalia pembeni akishindwa kumtazama usoni mwanaume huyo. Sawa mwanangu, karibu tena. Wasalimie huko. Mama Rosena akampungia mkono kijana huyo huku Rosena naye pia akiwa anampungia mkono kumwaga. Rosi hakufanya chochote kile. Karosi kimya kimya akiwa amevaa nguo za watu alijifuta machozi yaliyokuwa yakimlengalenga machoni yakimchuruzika kabisa. Akihisi huenda Rosi ataondoka tena na akawa na kazi nyingine ya kuanza kumtafuta tena. Nakupenda Rosi. Siwezi kuzificha hisia zangu juu yako tena. Aliongea mwenyewe akiwa amefika mbali. Rosena aliondoka mbio mbio akikimbilia ndani. Rosena na mama yake wakimshangaa. Akaingia chumbani na kujitupa kitandani. Kwa nini ukiwepo na mimi nakuwa mkali, lakini ukiondoka najisikia vibaya sana kana kwamba sitokuona tena Karosi. Nahisi sijui nakupenda. Rosa kaongea mwenyewe huku akiwa anajifuta machozi yaliyokuwa yakimtiririka machoni. Jafar akaendesha gari lake kwa kasi akielekea moja kwa moja nyumbani kwao kule kwa awali anapopajua. Akihisi huenda mama yake hajahama ila alikuwa amemdanganya tu, na akiwa na maswali mengi sana kichwani mwake. Kwa nini mama yake ahame kimya kimya bila hata kumshirikisha? Kwa sababu zipi labda? Alipofika kwenye makazi hayo akashangaa kukuta kumezungushiwa utepe maalum wa jeshi la polisi kumaanisha kulitokea tukio siku ya jana, na huku askari kadhaa wakifanya upelelezi wao, ikiwemo kuokota maganda ya risasi za bunduki zilizoaminiwa kutumiwa na wanamgambo wa kundi la FDF. Kumetokea nini hapa? Mbona mpaka risasi pia? Ina maana kwamba mama alikuwa serious kuniambia kwamba anahama kwa sababu ya usalama? Jafar alijiuliza mwenyewe kwa anaingia kwenye utepe huu ambao hakuna aliyekuwa anaruhusiwa kuingia isipokuwa askari peke yake. Na waandishi wa habari kadhaa walikuwa eneo hilo wakichukua taarifa za tukio zima kwa ajili ya kurusha kwenye taarifa zao za habari. Wewe kijana, unaenda wapi? Hauruhusiwi kukaribia hiyo nyumba. Askari mmoja alimuita alipomuona anavuka utepe huo wa kiusalama. Hii ni nyumba yetu na kuna vitu vyangu ndani ya hii ili gari la mamangu mimi. Jafar akaongea kwa akiwa anasogelea gari la mama yake, akalikuta limetobolewa vioo kwa risasi, kukionekana kulikuwa kuna mashambulizi. Askari alipojaribu kumzuia aligombana nao waandishi hao. Mwandishi mmoja wa habari wa kike mwenye kipaza sauti akamfuata kijana huyo akiwa anasindikizwa na mbeba kamera wake. Samahani kijana, tumekusikia ukiwa unabishana na askari hapa na kuambia kwamba hii nyumba ni ya kwenu. Unaweza kutueleza kinagaubaga nini kilichotokea? Akaulizwa kwa anarekodiwa mubashara live kwa kamera. Sikuwepo hapa. Siwezi kujua nini kilichotokea, aliyokuwepo ni mamangu. Samahani, na vitu vyangu vya muhimu sana ambavyo nimevisahau ndani. Alijibu mwandishi wa habari kwa kibanda ndani ya nyumba. Waandishi hao wa habari walitaka kumfuata lakini askari wa jeshi la polisi akawazuia. Upande mwingine kwenye jumba la Rais Ikulu, Rais Gama alikuwa yupo kwenye mkutano na wageni wake maalum. Alikuwa amemtembelea ambaye alikuwa ni rais mwenzake kwenye viunga vya Ikulu wakisaini mikataba mbalimbali ya ushirikiano wa kiuchumi na kisiasa mbele ya waandishi wa habari. Mawaziri wa pande zote mbili wakiwa wanafanya hivyo huku yeye na mgeni wake wakiwa wanashuhudia. Jenerali Mbasha akamfuata karibu. Kuna jambo Mheshimiwa Rais limetokea Mheshimiwa Rais.
Mtoto wako nimemuona tayari na nimeshamjua. Alimnong'oneza sikioni. Acha utani Mbasha. Umetoka saa ngapi na wakati wote kutoka hapa? Ukimaliza mazungumzo na wenyeji wako nitakuonyesha. Nionyeshe tu sasa hivi. Lakini Mheshimiwa Rais, kuna jambo ambalo nalifanya hapa sasa hivi na wewe ndio mwenyeji. Itakuwa si vyema kuonekanika una mambo binafsi. Habari za mtoto wangu Jafari ni muhimu zaidi kuliko unavyofikiria wewe. Twende. Lakini Mheshimiwa Rais, mbona mwite waziri mkuu hapa amalizie palipobakia, sisi twende tukaone. Nimefanya makosa sana kuja kukuambia muda huu Mheshimiwa Rais. Jenerali Mbasha aliongea kimoyomoyo wakati Rais Gama akiwa amegoma kuendelea na mkutano huo kwa muda mpaka akaangalia kwanza habari za kuhusu mtoto wa Aminata alizoletewa na mkuu wake huyo wa ulinzi Jenerali Mbasha. Waziri Mkuu Besekela akaitwa kwa ajili ya kuendelea zoezi hilo. Rais Gama na mlinzi wake mkuu Jenerali Mbasha waliingia ndani mpaka kwenye ofisi kuu ya mzee huyo na kusogea mbele televisheni kubwa ya ukutani. Nionyeshe kuhusu mwanangu Mbasha. Aliongea. Mtoto wako Mheshimiwa Rais lazima atakuwa ni huyo hapa. Aliongea akiwa anawasha televisheni ya mbele ya Rais Gama, na moja kwa moja tukio la kijana akihojiwa na mwandishi wa habari likaonekanika akiwa anaonekanika kuingia kwenye nyumba aliyodai kwamba ni yao na mama yake. Nyumba ambayo siku ya jana kulikuwa kuna purukushani za askari wa jeshi na wanamgambo wa FDF. Tukio ambalo Jenerali Mbasha mwenyewe alikuwepo, ingawa halikurekodiwa wakati lilikuwa linaendelea, ila makazi hayo yote wote wawili walikuwa wanayajua. Huyu kijana kwa nini amerudi tena pale? Kumbe ni huyu ndiye mtoto wa Aminata. Rais Gama alishangazwa alipokuwa ametambua sura hiyo. Ndio huyu Mheshimiwa Rais, kijana aliyekuwa anakuja humu Ikulu mara kadhaa. Haukujua kama ni yeye mheshimiwa? Asijawahi kumuona Mbasha, ningemjuaje? Laiti kama tungejua ni yeye, tusingemruhusu kuondoka humu ndani Mheshimiwa Rais. Jenerali Mbasha aliongea huku Rais Gama akisogea televisheni kuonyesha picha ya kijana Jafari. You are my son Jafari, my son. Rais Gama alitabasamu kwa anaishika picha hiyo iliyokuwa imegandishwa kwa remote akisema kwamba ni mwanangu Jafari, ni mwanangu. Upande mwingine kijana Carlos alikuwa ameingia kwenye gari na msichana wa Ivone huku akiwa amenyamaza kimya, hazungumzi chochote kile. Akikubali kuondoka na msichana huyo kurejea nyumbani kwa Ikulu. Tunakwenda nyumbani Carlos. Tafadhali usije ukafanya tena kitu cha kijinga kama hiki na kuja kuhatarisha maisha yako huko. Tunaweza kwenda Ivone bila kuongelea tena kuhusu habari za huku tafadhali. Carlos akamjibu msichana huyo ambaye alikuja na dereva wake, akamruhusu kuendesha gari lilikuwa limeanza kuondoka taratibu huku macho ya Carlos yakiwa yako nje, akiendelea kutazama kama anaweza kumuona tena Rosie. Huenda kama amekuja kumtizama wakati anaondoka, lakini hakuweza kumuona. Alichokiwaza Carlos wala hata kujidanganya ni kweli kabisa. Rosie alikuwa mita kadhaa amejibanza mahali akiwa anatizama gari hilo alilomo Carlos likiondoka, naye akiwa na Ivone akiwa amewafuatilia nyuma nyuma kuja kumshuhudia kijana huyo kama anaondoka kweli au la. Akihisi huenda angegaili na kurejea tena. Japo sikupenda uondoke, lakini kwa heri Carlos. Ningependa uendelee kubaki na mimi, lakini jambo hilo lisingewezekana. Rose aliongea mwenyewe huku akiwa anajifuta machozi yaliyokuwa yanamchuruzika, akiachia tabasamu jepesi wakati akitazama gari lililokuwa likipotea kwenye upeo wa macho yake. Inaonyesha ni kiasi gani unampenda Carlos dada. Mara sauti ya Rosena ikasikika nyuma yake, akashtuka na kugeuka. Unafanya nini huku Rosena? Mbona unanifuata? Nimekufuata kama ulivyokuwa umemfuata Carlos kimya kimya. Ukaondoka nyumbani. Alimjibu Rose akijifutafuta machozi. Twenzetu nyumbani. Alimshika mkono msichana huyo kwa anamshika mkono akirudi zao nyumbani pamoja. Rose akigeuka mara kila mara akitamani kumuona kijana huyo Carlos akirudi, lakini ilikuwa ni ndoto tu ya mchana. Wakiwa wanatembea pamoja, ghafla Rosena kama amesimama kumshika Rose begani. Dada Carlos huyo hapo. Rosena, sihitaji utani wako saizi, hebu acha kumtajataja hapa. Ni kweli dada, geuka nyuma. Hebu twende huko. Hutaki wewe kunitazama? Mara kama amesikia sauti ya mwanaume nyuma, akageuka taratibu na kutazama sauti hiyo alikuwa anaifahamu, na ndipo hakuamini macho yake alipomwona Carlos amesimama kweli. Alitabasamu. Carlos. Rose akamrukia kijana huyo na kumkumbatia kwa nguvu mpaka wakaanguka chini wote wawili. Wawili hao walikumbatiana kwa dakika nzima bila kuachana. Kila mmoja akiwa anafurahi kumuona mwenzake kana kwamba hawakuonana muda mrefu, lakini kumbe walikuwa wote muda mfupi uliopita. Rose akiwa amefumba macho na Carlos naye akiwa amefumba macho yake pia. Rosena aliguna kwa makusudi, ndipo aliposhtuka kwenye hisia kali sana za kukumbatiana na kuachana haraka. Twende Rosena. Rose alimshika msichana huyo akiondoka naye. Carlos akashangaa kuachwa solemba tena. Rose, sasa mbona mnaniacha? Kwani hupajui? Si una miguu? Alijibiwa akitabasamu akiwakimbilia wote. Walishuka bondeni nyumbani kwa msichana Rosena alipokuwa anaishi na mama yake. Carlos alishindwa kujizuia alipokuwa amehisi huenda Rose Akaondoka tena na kupotea kwenye maisha yake. Akaamua kusimamisha gari alilokuwemo na Yvonne, akashuka na kurudi alipokuwa ametoka. Licha ya mchumba wake huyo kulalamika na kutaka kumfuata akitishia kuvunja ndoa yao, lakini Carlos hakuweza kukataa kile moyo wake ulichokuwa unakitaka. Gari la Yvonne likaingia kwenye makazi ya familia ya Carlos Ikulu, lakini liliishia nje kwa sababu halikuruhusiwa kuingia tena muda huo kutokana na tukio lilokuwa linaendelea. Rais mgeni aliyekuwa ametembelea Rais Gama na watu walikuwa wameambatana nao wakiwa wako ndani kwenye hafla ndogo, akashuka haraka haraka kwenye gari na kuingia kwa miguu, na wanausalama wa geti walipokuwa wametaka kumzuia walishindwa kufanya hivyo. Bidiana alimuona msichana huyo akiwa amekasirika sana, akamfuata mbio mbio alipojua kwamba ametoka kumtafuta Carlos. Yvonne, yuko wapi Carlos? Sijamuona. Nimemwona mama. Yuko wapi sasa? Amekataa kurudi. Amekataa kurudi? Ndio mama. I don't want to talk with anybody mom. I don't want to. Yvonne akalalamika kwamba hataki kuongea na mtu yeyote ule, huku akiwa anakimbilia ndani. Wageni waalikwa walikuwa hapo karibu akimshangaa. Alipoingia kwenye jumba kubwa akipitiliza moja kwa moja mpaka chumbani kwake na kujifungia kwa ndani, kisha alikaa kitandani kwa hasira kweli kweli. Yvonne, hujawahi kufeli na hutaweza kufeli. Safari lazima damu ya mtu itamwagika. No one can take away Carlos from me. No one, never. Akimaanisha kwamba hakuna anaweza kumchukua Carlos kutoka kwangu. Hakuna kamwe. Aliapa huku akiwa anasimama na kukifuata kioo akijitazama na kutabasamu peke yake. Upande mwingine, kijana Jafari baada ya kuingia ndani ya nyumba yao na kuchukua laptop yake, alitoka nje na kuitazama nyumba hiyo kubwa aliyoizoea akiwa bado haamini kama wameshahama tayari, na ndipo simu yake ya mkononi ilipoita. Alipotazama namba ilikuwa ni ya mamake, akapokea bila kuzungumza chochote kile. Jafari mwanangu, uko wapi? Niko hapa nyumbani mama. Nyumbani wapi tena mwanangu? Tulipokuwa tunaishi mama. Lakini hatuishi tena huko mwanangu, njoo huku. Mamake alimwambia akamkatia simu. Jafari aliingia kwenye gari lake akiwa amejawa na hasira na aliondoka kwa kasi kwenye eneo hilo la nyumba yao ya kwanza kuishi tangu alipoingia nchini na mama yake. Wakitokea nchini Italia alipokuwa amehamia na mama yake tangu alipokuwa mdogo na kukua na kumaliza masomo yake kuanzia shule ya awali na mpaka chuo kikuu. Aliwacha askari na uchunguzi wa tukio hilo. Akiwa ameingia kwenye barabara kuu huku akiwa anaendesha gari kwa hasira zilizokuwa zinatokana na mambo yaliyokuwa yanamchanganya kichwani. Moja ilikuwa la mamake kuhama kwenye ile nyumba kimya kimya bila kumshirikisha, na jingine ni Adela binti wa rais kumwambia kwamba alikuwa ujauzito wake. Ghafla gari jingine lilitokea mbele yake na kumziba barabarani, akapiga honi na kufunga breki. Wapuuzi nyinyi, mnasimama simama tu ni barabarani, mna akili kweli kichwani nyinyi? Kijana huyo jeuli ambaye haogopi mtu yeyote yule, hasa akiwa amekasirika, aliongea huku akiwa anapiga honi mfululizo. Mara kwenye gari hilo akawa ameshuka wanaume watatu wenye bunduki huku akiwa amejifunika vitambaa usoni, yani kininja. Jafari macho yalimtoka. Wakalisogelea gari lake na kumnyosha bunduki. Kijana, shuka haraka sana kwenye gari. Aliamrishwa. Ninyi ndio kina nani? Nimewakosea nini mimi? Nimewakosea nini? Shuka kwenye gari haraka sana. Hatutaki maswali hapa. Sasa wanashuka nashuka. Alijibu kwa akiwa ananyosha mikono juu akitetemeka kwa hofu. Mpelekeni kwenye gari msimuumize. Mmoja aliwaambia wenzake, mnanipeleka wapi kwani? Nimewakosea nini jamani? Mimi nimekuja tu hapa kupatazama nyumbani. Acha maswali, ingia kwenye gari. Alijibiwa na kuingizwa ndani ya gari hilo. Wanaume hao watatu nao waliingia kwenye gari huku wanne akiwa ni dereva, na gari hilo limeondoka kwa kasi huku gari dogo la Jafari likibaki pale pale barabarani limetelekezwa. Upande mwingine, Aminata mama wa Jafari alikuwa akitembea tembea ndani ya jumba la kifahari anapoishi ambalo amepewa na Rais Gama, akiwa yuko sebuleni, akili yake ikiwa haijatulia kabisa. Mambo mengi alikuwa anamsumbua kichwani, huku kila alipokuwa anajaribu kumpigia mtoto wake Jafari simu iliita tu bila kupokelewa. Mwanangu Jafari, pokea simu basi, pokea. Aliongea mwenyewe na muda huo huo simu yake iliita. Rais Gama ndiye alikuwa anapiga. Akaitazama kwanza kwa sekunde chache akiwaza aipokee au asipokee. Akaamua kuipokea. Aminata. Mara akasikia kicheko kutoka kwa mwanaume huyo kilichokuwa kimemwachia maswali. Kuna nini tena kimetokea? Nimefurahi tu. Kwa nini hukuniambia mapema Aminata? Kwa nini uliamua kunificha muda wote huo? Kuficha kuhusu nini tena Andre? Unadhani ni kuhusu kipi kingine? Ni kuhusu mtoto wangu Jafari. Mwanangu, hautomjua hata siku moja Andre. Sitokuonesha kabisa. Hauna haja ya kuniambia au kunionyesha, nimeshamjua tayari. Kumbe muda wote nilikuwa naishi naye tu ndani na sikujua chochote kile. Kwa nini lakini uliamua kunifanyia hivyo Aminata? Ina maana kumbe Andre ameshajua kwamba Jafari mwanangu ndiye aliyekuwa yuko nyumbani kwake. Amejuaje? Na mimi sikutaka ajue hili. Aminata alijiuliza kimoyomoyo huku akishindwa hata kuendelea kuzungumza. Upande mwingine, Ikulu Rais Gama alikuwa bado ameshika simu mkononi baada ya kumkatia Aminata alipompa taarifa kuhusu kujua kuhusu mtoto wake Jafari.
Umejitahidi kuficha Aminata, lakini damu yangu haifichwi. Jafari ni alama kubwa sana iliyobaki inayonikumbusha usiku wetu ule maalum miaka zaidi ya 20 iliyopita. Rais Gama kaongea mwenyewe kwa akiwa anamtazama Jenerali Mbasha ambaye alikuwa amesimama peke yake. Itakuwaje sasa Mheshimiwa Rais, vipi kuhusu mkeo Diana akilijua hili? Safari sitoficha kitu Mbasha. Kama makosa sikufanya mimi peke yangu, hata Karosi pia sio damu yangu. Lazima Diana pia aikubali damu yangu iliyopitia kwa Aminata. Namuhitaji mtoto wangu hapa Ikulu, alijibu kwa msisitizo. Upande mwingine kijana Jafari akashushwa ndani ya gari la wanaume hao wanne waliomteka wakiwa na silaha, yani bunduki. Walimvisha kitambaa machoni asijue anapopelekwa. Mnanipeleka wapi kwani? Nimewakosa nini mimi? Jamani, hebu niacheni, niacheni. Mimi nipo tu na mamangu, kama pesa mamangu anazo atawapatia. Aliwasihi sana hawakumjibu kitu, wakapanda naye ngazi wakimuingiza ndani akiwa hajui anakopelekwa kwa sababu haoni chochote kile. Alipofika ndani wakamkalisha kwenye kochi kubwa huku akiwa amemfunga kamba mikononi. Mkuu, tumemleta kijana uliyemtaka. Mmoja alitoa taarifa kwa aliyekuwa amewapa kazi. Jafari kusikia tu sauti alizidi kuogopa. Hamjamuumiza kote? Hapana, tumemchukua salama tusalimeni kama ulivyotutuma. Mfungueni hizo kamba. Mmemkaza sana, zitamuumiza hizo. Sauti hiyo nzito iliwaambia Jafari akajaribu kuisikiliza kwa umakini kama ataifahamu, lakini ilikuwa ni ngeni masikioni mwake. Sauti zote hakuzifahamu. Sawa mkuu, walijibu na kuishika mikono ya Jafari wakamfungua kamba walizokuwa wamemfunga ili asije akafanya lolote lile. Mnaweza kuendelea majukumu mengine. Sawa mkuu. Wanaume hao waliomleta Jafari waliondoka akisikia tu hatua za miguu yao. Nimekosea nini mimi? Sina ugomvi na mtu yeyote mbona? Jafari kama ameongea kwa anataka kulia. Umekula kijana wangu? Sina njaa. Tafadhali hebu niache mimi, sina kosa lolote lile. Babangu pia ananitegemea sana. Mama yako ndiye Aminata? Akaulizwa Jafari akawa ametulia kwa sekunde kadhaa bila kujibu baada ya kusikia jina la mamake likitajwa kama lilivyo. Mamangu, umejua jina lake? Ulijuaje? Aliuliza kwa wasiwasi, mkono ukiwa unamshika usoni. Akashtuka akitaka kukimbia. Kitambaa alichofungwa machoni kikavutwa, akaachwa huru akiona kila kitu. Na alijua jina lako Jafari. Alikutana na baba mtu mzima wa makamo, lakini alionekana ni mtu wa vita, akiwa na makovu mwilini huku macho yake akiwa ni mekundu kweli kweli. Wewe ni nani? Kwa nini ulijua jina langu na la mamangu? Alimuuliza huku akiwa anainuka kutaka kukimbia. Mzee huyo akatabasamu. Usiogope Jafari, ni historia ndefu sana, lakini kwanza ungekula, ukaoga, ukapumzika, ujisikie vizuri. Hapa ni nyumbani kwako. Asiwezi kufanya hivyo mpaka uniambie wewe ni nani na unataka nini kwangu. Kama ni pesa nitakupa tu za kwangu na nitampigia mama yangu pia kutumie. Na kwa nini unalijua jina langu na la mama? Hilo jambo la kwanza unaloliongea ni upuuzi mtupu Jafari. Lakini sio swali lako la pili ndilo ambalo nililolipenda sana. Hilo ndilo ambalo nitakalolijibu. Umesema kwamba unataka kujua mimi ni nani, si ndio? Ndio, wewe ni nani? Yuko wapi baba yako? Sina baba, simjui baba. Babangu alishanikimbia. Mimi ninayemjua ni mmoja tu, mama yangu, na nawachukia wa baba wote duniani. Mama yako alikudanganya, hakukuambia ukweli. Usije ukasubutu kumwongelea vibaya mama yangu. Hajawahi kunidanganya kwa chochote kile. Yeye ni mama bora sana na hakuna kama yeye. Kwangu amekuwa vyote, amekuwa ni baba na wakati huo amekuwa ni mama. Jafari akaongea kwa hasira. Jenerali Chugu akamgeukia na kutabasamu. Babako hajafa, yuko hai. Unaongea kuhusu nini? Eh? Haujui kuhusu maisha yangu na mamangu wewe? Najua kijana. Na kama mamako hajawahi kukuambia chochote kile kuhusu babako, basi leo ndo ninakwambia. Mimi ndiye babako na wewe ni mwanangu. Jina lako ni Jafari Chugu. What? Akamaanisha nini? Jafari alishtuka kusikia maneno hayo, macho yalimtoka. Upande mwingine, jumba la rais Ikulu, gari kubwa la kifahari linaingia kwenye viunga vya jumba hilo na walinzi wawili wanashuka kwenye gari na kufungua milango. Anashuka mzee Jigija, tajiri anayeshika nafasi ya tatu katika orodha ya matajiri wote wakubwa nchini. Mfanyabiashara anayemiliki makampuni mengi na tofauti tofauti akiwemo ya vyombo vya habari pamoja na biashara nyingine ndani na nje ya nchi, huku akiwa na rafiki mkubwa wa Rais Andreas Gama na mdhamini wake mkuu katika shughuli zake za kisiasa kabla yeye hata hajawa rais. Karibuni sana. Rais Gama mwenyewe ndiye ambaye alikuwa amempokea rafiki yake huyo akiwa pamoja na mtoto wake Agustino. Asante Gama, ni muda mrefu sana hatujaonana uso kwa uso. Ni kwa sababu ya mambo yako tu kuwa mengi Jigija. Rais Gama alijibu wakiwa wameshikana mikono. Agustino yeye akawaacha wazee hao wazungumze wenyewe, akaelekea upande mwingine alipomwona msichana Dela. Wazee hao wawili waliingia mpaka sebuleni na Jigija akasalimiana na familia akiwa mke wa Rais Bediana.
Bila shaka huu ugeni una jambo fulani zito zito eh? Bi Diana akaongea. Ni kweli shemeji, nimekaa nikatafakari na kuona huu ni muda sahihi kwa sasa wa kuunganisha familia zetu licha ya mahusiano mengine tulionayo. Sasa tuwe ndugu kabisa. Mzee Jigija akajibu. Yep, ni jambo zuri sana ambalo tulilifikiria tangu awali. Uzuri watoto wetu wenyewe pia walipendana sana tangu walikuwa wadogo. Waitwe tu hapa wataje tarehe wanaotaka jambo lao lifanyike, na sisi kama wazazi wao tutahakikisha kwamba tunalifanya kwa ukubwa sana. Itakuwa ni harusi kubwa ambayo haijawahi kutokea. Bi Diana alikuwa ndiye mwongeaji, Rais Gama mwenyewe akimuitikia tu mkewe kwa kutikisa kichwa. Basi waitwe hapa wawili kwa mahojiano zaidi. Mzee Jigija alijibu. Bi Diana kama ameondoka taratibu na kwenda kuwafuata wawili hao waliokuwa nje bustanini. Adela, mbona hata kugeuka tu kunitazama hutaki? Agustina akamuuliza msichana huyo wakiwa wote wako bustanini. Sijisikii tu, kwani lazima nikuangalie? Hey, mimi ndiye mumeo mtarajiwa sasa, kwa nini usiniangalie nilivyopendeza? Au unadhani ujio wangu hapa na babangu hapa kwa nini bure tu? Eh? Kuna jambo letu hapa. Agustina kama ameongea, Adela akamgeukia na kumtazama kwa kumpandisha kutoka chini mpaka juu kisha akamshusha kutoka juu mpaka chini. Nani mume wangu? Wewe na sura yako hiyo mbaya hiyo. Kichwa sijui kimepindaje pindaje pindaje hicho. Adela, unanitukana mimi? Sikutukana, nakwambia ukweli. Mimi siwezi kuwa na mwanaume kama Agustino. Sawa kabisa kuhusu hilo. Na type zangu nazozitaka na hata kwenye mia bora wewe haupo. Lakini lazima nitakuwa tu kwa sababu zamani tulikuwa tuko pamoja na ni makubaliano ya wazazi wetu pia. Ya zamani yalishapita na siyataki. Ni kwa sababu nilikuwa mdogo, sijielewi tu. Ila sio kwa sasa hivi. Nikuongeze neno la mwisho Agustino. Neno gani hilo? Hapa nilipo na mimba ya mtu, kijana mzuri, handsome boy mweupe. Oh, I said, nipeni tena mimi jamani. Adela kaongea maneno aliyokuwa amemkera Agustino aliyebaki anasaga meno kwa hasira huku mikono ikimtetemeka tetemeka. Adela, rudia tena kauli yako. Umesemaje, una nini? Mara swali likawa limeulizwa, wote wawili wakawa wamegeuka kutazama muulizaji ya kuwa mwingine ni Bi Diana, mama mzazi wa Adela ambaye alikuwa amesimama mita chache kutoka aliposimama wawili hao. Ha, sema kimeumana. Mama, Adela alijikuna kichwa na kijana huyo Agustina akaondoka kwa hasira akiwaacha mtu na mamake wawili. Ulikuwa unazungumzia nini hapa? Rudia tena kauli yako. Nilikuwa natania tu mama. Utani gani huko mchumba wako na mumeo mtarajiwa Adela? Mama, mimi sitaki kuolewa na Agustino na sitoweza kuolewa naye hata siku moja. Kwa nini sasa? Mbona mlikuwa wapenzi wa muda mrefu sana mpaka sasa hivi imekuwaje? Kwaje umebadilisha mawazo yako? Ni maamuzi yangu tu mama. Kuna watu wa aina yangu lakini sio Agustino. Nyamaza. Mama alimkaribia akitaka kumzaba kofi la uso lakini akasita huku mkono ukitetemeka kwa hasira. Upande mwingine chumbani alimokuwemo msichana wa Ivona alikuwa amesimama dirishani huku amejawa na hasira. Kitendo cha Carlos kukataa kurudi naye nyumbani kilimchukiza kupita kawaida. Simu yake ya mkononi iliita, akaifuata na kuipokea. Bosi, sauti ya mwanaume ilimuita. Mnataka kazi au hamtaki? Tunataka bosi. Tulikuwa kwenye kikao cha kazi. Kuna kazi gani tuifanyie chapo hapa? Kuna msichana nitawatumia picha yake hapo, nataka mumfuatie haraka sana iwezekanavyo na kuna jambo nataka mtu mumfanyie. Imeisha hiyo bosi. Mwanaume huyo akajibu na Ivona kama mkatia simu. Umeingia pabaya Rosie. Acha tu pambana na hali yako. Ivona aliongea mwenyewe kwa kitabasamu. Upande mwingine Karosi na mwanadada Rosie, Rosena na mamake walikuwa wako mezani wakila chakula huku maongezi yakiendelea kwa Karosi. Maisha hayo ya kawaida yasiyo na mambo mengi yalimvutia zaidi kuliko hata maisha aliyokulia. Kilichomvutia zaidi ni kumwona msichana Rosie kila wakati. Kaka Rosie vipi? Rosena akamshtua alipomwona amezubaa tu na kijiko mkononi akishindwa kukipeleka kinywani kutokana na kumtazama sana Rosie. Ah, naam Rosena. Mbona hauli kaka Rosie? Ah, nakula mbona? Uongo. Unamtazama dada Rosie tu muda wote. Nyamaza Rosena, unaongea nini wewe? Karosi akamfinya msichana huyo wakiongea kwa kunong'ona. Mnazungumza nini hapo? Mnajadili au? Rosa akawauliza. Hamna dada Rosie, wala hata tukuongelee wewe. Rosena alijibu. Rosie akamtazama Karosi na kutikisa kichwa akiendelea kula chakula huku naye anamtazama Karosi kwa kuibiaibia. Baada ya kumaliza kula chakula, Karosi na Rosie pamoja na Rosena walitoka pamoja kwenda kutembea bondeni, ikiwa ni maeneo ya karibu na mtoni kusipokuwa kuna watu. Rosena akiwapeleka wawili hao kwenda kutazama mto huo wanaotumia kwa shughuli za nyumbani, kufua na maji kwa ajili tu ya matumizi ya nyumbani. Rosena alisimama mita kadhaa akijifanya anatizama tizama ndege, akiwaacha wawili hao peke yao kwa makusudi waendelee na maongezi yao wakiwa wamesimama kwa juu, lakini kwa bahati mbaya kila mmoja alikuwa kimya akimsubiri mwenzake aanze kuzungumza, huku sauti ya maji hayo mengi ikisikika yakitiririka. Rosie, Karosi nina Waliongea kwa pamoja, kila mtu akitaka kuanza kuzungumza, lakini wakajikuta wakiwa wamegongana kuzungumza. Kila mmoja akaanza kucheka. Mara ghafla chura akipita miguuni mwa Karosi. Oh, mdudu huyo. Karosi aliongea kwa anaruka kwa uoga. Chura tu huyo Karosi. Ataning'ata. Hang'ati. Rose alimcheka Karosi ambaye chura huyo aliendelea kumfuata kwa kurukaruka. Rose, mtoe huyu bwana, chura ananifuata. Karosi akapiga mayowe ya uoga na kujikuta akiwa anayumba na kufika kwenye kingo za mto na kuanguka mzima mzima mtoni. Karosi! Rose alipiga mayowe ya wasiwasi huku anajishika mikono kichwani. Nakufa Rose, nakufa. Karosi alitumbukia kwenye maji hayo ya mto, alianza kutapatapa yakimpeleka. Karosi, nipe mkono. Rose ilibidi anyoshe mkono wake ili kutaka kumsaidia. Karosi naye akanyosha mkono na kushika mkono wa Rose. Kuja hapa. Alimvuta kwa makusudi naye pia akamrudisha kwenye maji. Karosi, Rose alilalamika kwa hasira sana baada ya kuvutwa kwenye maji. Ulitaka niloe peke yangu eh? Karosi alimcheka. Mjinga wewe, mjinga kabisa. Rose alimpiga piga makonde ya mgongo. Kumbe ilikuwa ni mbinu ya Karosi kumvuta msichana huyo kwenye maji, wala hata hayakuwa mengi kama alivyokuwa mezani. Rose. Karosi wakati anapigwa makonde akamshika mkono msichana huyo na kumsogeza kifuani kwake, wakitizamana uso kwa uso, macho kwa macho, vifua vyao vikiwa vimegusana huku wakiwa wamelowana maji. Ndio, mimi ni mjinga, na unajua ujinga wangu umetokana na nini? Chanzo cha ujinga wangu ni wewe Rose. Karosi una mwanaume huyo alimwekea kidole mdomoni kumnyamazisha asiongee. Na kuishia hapo bila ruhusa, na ikiwa ni kitendo cha ndani ya sekunde tu, midomo ya Karosi tayari ilikuwa imetoka kwenye midomo ya Rose iliyoachanishwa na kuanza kumbusu tu busu la mahaba lile la kubadilishana ndimi na mate, Rose akiwa ametoa macho tu. Upande mwingine kijana Jafari macho alimtoka baada ya kuambia maneno ambayo alikuwa yalimkata maini. Acha kuongea utumbo mzee mbele yangu. Sina baba kama wewe. Jafari aliongea kwa safari msaidizi mkuu wa Jenerali Chugu akiwa amesimama pembeni, akataka kumfuata kijana huyo kumpiga kwa sababu maneno yake ya kejeli, lakini Jenerali Chugu akamzuia. Ni kati yangu na mwanangu, usije ukamgusa, alimwambia msaidizi wake ambaye alitikisa kichwa kukubali amri ya bosi wake. Nataka niondoke nirudi nyumbani kwetu, hapa nifai kabisa tena hapa. Hapa nifai kabisa. Kabla hujaondoka kwenu basi ungesubiri kidogo nikuhakikishie kwamba ni babako. Au ni mlevi tu niliyekuwa nimeamua kulala na kuamka kutoka ndotoni Jafari. Jenerali Chugu alinyoshea mkono msaidizi wake ambaye alimkabidhi simu ya Jafari waliokuwa wameishika wakati wakiwa wamemteka. Akapiga namba kwenye simu ya kijana huyo. Jafari mwanangu, mbona hauji nyumbani, uko wapi? Sauti ya mamake ikasikika akizungumza kwa wasiwasi. Yuko salama Aminata. Habari za siku nyingi malkia wangu wa bahari, mwenye nywele za singa singa, nikupendaye sana. Jenerali Chugu aliongea maneno hayo ambayo aliyatumia sana wakati wa ujanani kumsifia Bi Aminata. Chugu, ni wewe? Mbona unaongea kwenye simu mwanangu? Bi Aminata akauliza. Ni mimi Aminata, habari za siku nyingi. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Nitafuta sana, nataka kuzungumza naye. Usimfanye kitu chochote kile. Mtoto wetu nipo naye hapa, ondoa wasiwasi kabisa. Lakini kuna kitu kimoja tu ambacho kimenisikitisha sana Aminata. Kwa nini hukuwahi kumwambia mtoto kuhusu baba yake? Yaani umemdanganya mwanangu kwamba baba yake amekufa. Umenizika nikiwa hai. Jenerali Chugu alimuuliza mwanamama huyo huku akiwa ameweka sauti kubwa ya simu loudspeaker, Jafari asikie majibu ya mama yake. Sikutaka mwanangu apate tabu na asumbuke kwenye maisha yake kwa ajili yenu nyinyi. Yupo wapi mwanangu? Umempataje pataje jamani jamani jamani? Yuko hapa na yupo salama kabisa kwa babake. Tafadhali Chugu, nirudishie mtoto wangu na mama, ni kweli ni babangu mzazi? Hebu naomba kujua. Kabla Aminata hajamalizia sentensi yake tayari aliuliza swali la mtoto wake Jafari aliyekuwa amekwisha fika kwa Jenerali Chugu akisogeza mdomo wake karibu kabisa na simu hiyo. Ha, sema kimeumana. Aminata alinyamaza kwa sekunde kadhaa bila kujibu swali la mtoto wake Jafari alilokuwa ameulizwa. Mama, nimekuuliza swali. Jafari mwanangu, ni story ndefu sana. Hebu mpe aliyenipigia simu tafadhali. Kila kitu mama unapenda kunificha. Kila kitu kwako ni siri. What is going on mom? I'm sick tired of you. Akimaanisha kwamba nimechoka sana mama. Jafari akalalamika. Jenerali Chugu amemshika begani akimtuliza, kisha akawa ametoa sauti kubwa na loudspeaker kwa ya simu na kusogea pembeni kuongea na Bi Aminata peke yao wawili. Aminata, Chugu, kwa nini unamchukua mtoto wangu? Nitamrudisha lakini kwa sharti moja tu. Sharti gani? Anastahili kuonana na mimi muda wote ule anaotaka. Mimi kama babake, la sivyo hautompata. Hatarudi tena kwako. Sawa, haina shida, tafadhali niletee mwanangu jamani. Niletee tu. Ondoa wasiwasi, Jafari yuko salama kabisa kwenye mikono yangu babake.
Jenerali Chugu akamjibu mwanamama huyo na kukata simu, kisha akamgeukia Jafari ambaye alimkazia macho mzee huyo akigoma kumchekea. Jenerali Chugu akatabasamu tu. Upande mwingine ndani ya maji, busu kati ya msichana Rose na Carlos lilidumu kwa dakika nzima. Msichana huyo akijitoa kifuani mwa Carlos na kukimbilia chini nchi kavu haraka haraka sana, huku akiwa anajifutafuta midomo yake. Samahani Rose, Carlos alimwambia kwa sauti akiwa ameachwa mwenyewe kwenye maji. Na alitoka taratibu huku wote wakiwa wamelowana maji chapa chapa. Msichana Rosena akiwa ametakazana watizama tu kwa kuibiaibia akiwa ameona kila kitu. Tuondoke nyumbani Rosena. Sisi tumekuja kufanya nini huku? Lakini dada Rose, si tumekuja kutembea tu huku, mbona sasa tumekaa kidogo? Tuondoke bwana, sitaki kuendelea kukaa hapa mimi. Alimvuta mkono kilazima. Sawa dada, Rosena alimjibu huku wakiwa wanaondoka. Carlos akabaki amesimama na watizama tu na kuwafuata nyuma nyuma akiwa amelowana maji. Amevaa ile suti yake ambayo alikuwa amekuja nayo jana na viatu, na kofia yake haiachi kichwani mwake. Walipokuwa wamefika nyumbani wakamkuta Rosena. Rose na Rosena wakaingia ndani, lakini Carlos akabaki nje huku wasichana majirani walikuwa wametoka nyumba ya pili jirani walikuwa wanamchungulia huku wakiwa wananongonezana, na hawakuishia tu hapo, wakaja mbio mbio wakijipitisha kwa makusudi ili Carlos awaangalie. Rosena akiwachungulia tu na kubinua midomo. Wanajipitisha pitisha ndo Rosena kwamba atapendwa au. Alisonya na kurudi zake chumbani. Rose alikuwa chumbani amekaa kitandani, alikuwa akichekacheka tu mwenyewe kwa anajishika midomo yake kila alipokuwa anakumbuka busu zito la mahaba alobusiwa na Carlos. Alibaki kwa anafurahia peke yake tu bila hata kujua kuwa Rosena yupo nyuma yake anamtizama tu. Unaonekana umeshaanza kupenda, aliongea Rose akashtuka na kugeuka. Umeingia saa ngapi chumbani Rosena? Au usibadili mada dada. Inaonekana kumeshampenda Carlos. Hadi maneno yako tu Rosena. Nimekuona ulivyokuwa unafurahia peke yako tu dada, usizuke. Hakuna wala sijafurahia chochote kile Rosena, macho yako tu yamekudanganya. Nimekuona dada, nimekuona sana tu wala hata huwezi kunidanganya. Ana mchumba. Usiwaze ujinga Rosena. Lakini hajaoa bado. Kwa hiyo una nafasi tu wala hata usijali. Tuache ya Rosena. Rosie alibadilisha mada kuzuia msichana asiendelee kumwambia habari za Carlos. Usiku uliingia na hatimaye baada ya kula chakula cha usiku, Carlos alitangulia kulala chumbani kulala kutokana na uchovu wa siku nzima. Rosa akabaki sebleni na Rosena pamoja na mama yake. Rosena akamkonyeza mama yake waage na kwenda kulala ili Rose naye aende chumbani. Mama yake akafanya hivyo na kumwaga Rose ambaye alimwacha peke yake sebleni akitegemea kwamba wangekaa sana alipokosa kuzungumza naye. Akasimama na kufuata mlango wa chumbani akashusha pumzi kabla ya kuingia kulala, kisha aliingia taratibu kwa mwendo wa kunyata akimkuta Carlos anakoroma. Anauchapa usingizi, akapanda kitandani taratibu na kulala akiogopa kumshtua, kisha akageukia ukutani. Rosa alikumbuka kwamba Carlos hajajifunika shuka vizuri. Shuka lake lilienda miguuni na alikuwa amelala chali na nguo za mjomba wa Rosena. Msichana huyo aligeuka na kulishika shuka taratibu akimfunika huku akimtizama na kutabasamu. Wakati alipokuwa amepandisha shuka, kwa bahati mbaya akamgusa kifuani. Carlos aliyekuwa amelala akafumbua macho na kuukuta mkono wa Rose kifuani mwake. Unafanya nini Rose? Amna, na kufunika tu shuka vizuri. Uongo Rose, umenidanganya. Niambie ulikuwa unafanya nini? Carlos, nilikuwa nakufunika tu vizuri hata sikuwa nina. Kabla Rose hajamaliza sentensi yake tayari kijana huyo alimgeukia na kumweka chini huku yeye akiwa juu akiwa amelaliana. Rose, Carlos ni samani, alimjibu na kusogeza midomo yake kwenye midomo ya mwanadada huyo ambaye macho yalimtoka huku anajikuta anatoa ushirikiano kwa kijana huyo ambaye alianza kutembeza mikono yake kwenye mwili wa Rose akimtomasa tomasa. Hapana Carlos, ni nakupenda Rose. Nimeshindwa kujizuia kukuambia hilo. Nakupenda pia Carlos. Rose alijibu huku macho yao yakiwa yanatizamana kwa kujilegeza yenyewe bila hata kuhitaji maneno mengi. Kuna kucha mapema asubuhi siku mpya, Bi Aminata hakupata usingizi kabisa baada ya mtoto wake kutokurudi tangu siku ya jana, pamoja na kumpa maelekezo ya makazi yao mapya akizani kwamba angerudi nyumbani. Alijikuta kama amepitiwa na usingizi sebuleni mpaka asubuhi, na muda huo mlango ulifunguliwa. Sebuleni na mtoto wake aliingia, akasimama mbele yake akimkuta amelala kwenye kochi. Mama, alimuita. Bi Aminata akafumbua macho taratibu na hakuamini alipomwona mtoto wake amesimama mbele yake. Jafari mwanangu. Alisimama na kwenda kumkumbatia kwa nguvu. Mbona umelala kwenye kochi mama? Na nilikuwa nakusubiri wewe mwanangu, jamani, upo salama? Alianza kumkagua kagua. Niko salama mama. Sije peke yangu ila nimekuja na mgeni. Alimjibu mama yake, na muda huo huo zikasikika hatua za mtu Akiingia na Bi Aminata aligeuka na kumtazama mgeni, alimshuhudia Jenerali Chugu akiwa yuko mbele yake huku akiwa anatabasamu. Habari yako Mama Jafari. Mwanaume huyo alimsalimia huku akiwa anakaa kwenye kochi dogo bila hata kukaribishwa na kukunja miguu nne. Upande mwingine kwenye jumba la kifahari la Mzee Jigija, wanafamilia wote walijikusanya sebuleni wakiwa wameandaa keki kwa ajili yake ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa, huku yeye akiwa hana habari amelala chumbani wakiwemo baba na mama yake. Ngoja basi nikamwamsha Agustino, mbona leo amelala sana mpaka saizi na sio kawaida yake. Mamake aliongea akiondoka taratibu kwenda chumbani kwa mtoto wa huyo wa pekee, lakini haikupita dakika moja ukasikia mama yake anapiga mayowe hadi makelele. Mzee Jigija na wanafamilia wengine na ndugu jamaa na marafiki walikimbilia chumbani kwa kijana huyo na wote wakapigwa na bumbuazi walipomkuta Agustino ananing'inia akiwa amejinyonga kwa tai yake mwenyewe. Grrr, grrr, simu ya mezani inapiga kelele wakati Bi Diana akiwa sebuleni anapita akijiandaa kutoka kwenda safari zake. Na tena asubuhi asubuhi yote hii alifuata simu na kuipokea. Yote ni kwa sababu yenu. Ni kwa sababu ya binti yenu. Kabla ya salamu alipokea lawama kutoka kwa mwanamke mwenzake. Sijaelewa kidogo, unamaanisha nini? Alijiuliza badala ya kujibiwa na mwanamke aliyekuwa analia na kushindwa kuzungumza, sasa alijibiwa na mwanaume. Agustino Kijanga amejiua asubuhi ya leo na sababu ni binti yenu Adela. Mzee Jigija aliongea kwa msisitizo. Mungu wangu toba. Amejiua tena jamani. Bi Diana alishtuka huku mkono ukijishika kifuani na mumewe Gama. Alikuja kwa mwendo taratibu na kusimama karibu yake akisikiliza kinachoendelea. Kipi kinachokushtua Diana? Inabidi msherekee tu maisha ya mtoto wangu wa pekee yameangamia kwa sababu ya binti yenu Adela. Amejiua na kuacha ujumbe. Kwa sababu tulikuwa tunataka kuunganisha undugu wetu tuwe zaidi ya marafiki, lakini mmekataa, basi acha tuwe maadui kuanzia sasa hivi. Mzee Jigija aliongea. Rais Gama akaomba mkewe simu na kuweka CS sikioni. Pole sana kwa kufiwa na mtoto wako, tunaelewa uchungu wake, lakini haimaanishi kama ndio mwisho wa urafiki wetu Jigija. Ni mwisho huu kwa sababu kama wazazi mmeshindwa kuwajibika kwa binti yenu na kulitilia maanani swala hili, basi acha tuwe maadui. Na mkono wangu na ukata sasa hivi katika siasa zako. Mabilioni yangu ya pesa naomba yarudishwe kwenye akaunti yangu haraka sana iwezekanavyo. Nitafanya mambo mengine lakini sio kuilisha serikali yako isiyokuwa na shukrani. Aliongea mzee huyo tajiri ambaye jana tu tayari utajiri wake ulikuwa umeshapanda kutoka nafasi ya tatu mpaka ya kwanza, akiwa ndiye mdhamini mkubwa kwenye serikali ya Rais Gama ambayo ilikuwa imempa hekali kwa mahekali ya ardhi bure kabisa kwa ajili ya shughuli zake, na ndiye mfadhili mkuu wa chama cha siasa cha Rais Gama ambacho kimeshika dola na kuondoa ukomo wa muda wa madaraka kuanzia kwa rais mpaka kwa watendaji wake wengine wote chini yake. Umesahau kwamba robo ya ardhi ya hii nchi unayomiliki nimekupa mimi Jigija. Serikali yangu imekupa kama zawadi. Sio zawadi. Nimestahili hicho kwa sababu ya mkono wangu mrefu, sio kuabilika kwenye serikali yako. Tukutane kwenye uchaguzi. Mzee Jigija alikata simu akimaanisha sasa huenda na yeye akagombea urais siku moja, lakini tayari uchaguzi ulishafutwa. Haikujulikana sentensi yake ilikuwa inamaanisha uchaguzi wa aina gani. Rais Gama akashusha pumzi kwa kumtazama mke wake ambaye alitikisa kichwa kwa masikitiko, na wakati huo Adela aliyekuwa amejiandaa kwa ajili ya kutoka kwenda safari zake aliwafuata ili kuaga. Mami, Daddy, I'm going out for a while. Akimaanisha kama anatoka nje mara moja. Aliwaambia huku akimbusu baba yake shavuni na kumfuata mama yake ili ambusu, lakini alishuka kuzuiwa. Hebu mama, kwani kuna nini? Mbona sura zenu zimepoteza nuru ghafla? Agustino amefariki. Amefariki? Na nini tena jamani? Adela alishtushwa na habari hizo. Amejiua kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya ujinga wako Adela. Umemfanya mwenzako apoteze maisha yake. Mama, huyo amejitakia tu. Na kabla hajaendelea kumaliza sentensi yake alizabwa kofi zito la shavuni. Kelele na kukaripiwa juu. Mama. Macho yalimtoka akiwa amini alichokiona kwa mara ya kwanza mama yake akiwa amemzaba kibao. Tangu azaliwe hajawahi kupigwa. Aligeuka na kukimbia mbio mbio kuelekea chumbani kwake huku akilia. Safari yake ikiwa imeshafia hapo hapo. Upande mwingine nyumbani kwa Bi Aminata, baada ya miaka zaidi ya 20 leo anakutana tena uso kwa uso na Jenerali Chugu tena akiwa na mtoto wake Jafari. Unatumia kinywaji gani? Mwanamume huyo akamuuliza mgeni wake kishingo upande. Juisi ya matunda kama ipo ingependeza sana, maana naijua mikono yako kwenye utengenezaji wa juisi huwaga ni kama mikono ya dhahabu. Alimjibu kwa kitabasamu akiwa amekunja nne kwenye kochi. Bi Aminata hakumjibu, akafuata friji kwenda kumletea juisi kwa Jafari. Akikaa kwenye kochi jingine taratibu bila hata kuzungumza chochote kile. Mbona mama ni kuona anaonekana anafahamiana na huyu mzee kwa muda mrefu sana, kwa hiyo inawezekana kweli mimi ni mtoto wake. Alijiuliza kimoyomoyo huku anatazama kwa umakini mtoto huyo. Mbona umekaa mbali mwanangu? Sogea hapa karibu na babako. Hapana, panatosha hapa mzee.
Jafari akamuitikia jenerali huyo wa zamani alipoitwa akakae naye kwenye kochi moja. Wewe ni kijana mzuri sana, unafanana kabisa na mama yako. Alisifiwa akatikisa kichwa tu na wakati huo Bi Aminata alipoingia jikoni kuchukua kinywaji kwa ajili ya mgeni akampigia simu rafiki yake wa muda mrefu ambaye bado anaishi nchini Italia. Simu iliita na kupokelewa. Baada ya kufika huko basi ndo urafiki ukaisha kabisa. Sitafutwi mie, situmii message wala sipigiwe. Kulikoni tena kunipigia? Bila shaka una jambo lako Aminata. Rafiki yake alimlaumu. Sijafanya makusudi mwenzio, nilipofika tu huko mambo yakaanza kuwa hovyo hovyo mpaka nikatamani kurudi huko Italia niendelee na maisha yangu ya kawaida. Yaani niko njia panda kweli mwenzio. Kulikoni tena? Njia panda gani ambayo iliyokwama? Rais Gama ameshajua kwamba nina mtoto na Chugu ameshajua kwamba nina mtoto na wote wananifuata. Leo hapa ninavyokuambia Chugu amekuja. Toba, uwe umekwisha. Chugu huyo nayemsikia kwenye vyombo vya habari kwamba ndiye kiongozi wa waasi huko yupo ndani ya nyumba yako? Ndio, yupo kwangu. Si atakulipua na mabomu? Hapana, hawezi kunilipua. Sawa, hebu niambie basi kwanza. Niambie ukweli Aminata, maana hujawahi kuniambia kitu chochote kile kuhusu hao wanaume wako hao wa zamani. Hebu sema ukweli, Jafari ni mtoto wa nani kati ya hao wawili? Rais Gama au Chugu? Rafiki au mwite shoga yake alimuuliza. Aminata akashusha pumzi kabla ya kujibu swali hilo. Jibu ni kwamba Jafari sio mtoto wa yeyote kati yao. Unasemaje Aminata? Kweli mtoto wa nani sasa? Rafiki yake alishangazwa na jibu hilo. Upande mwingine, kwenye makazi ya watu wa hali ya kawaida, kijana Carlos alikuwa yuko upande wake anapasua kuni kwa shoka kwa tabu, kwa sababu hajazoea kazi nzito nzito kama hizo, lakini pia hakutaka kuonekanika mzembe, alijikakamua ili asichekwe. Jasho likimtoka. Kaka Rosi, kaka, kaka, aliitwa na msichana Rosena mara kadhaa akiwa hasikii. Mawazo yake yalikuwa mbali sana akiwaza kilichotokea usiku wa jana kati yake na Rosi. Samahani Rosi, sikudhamiria kufanya vile. Aliongea mwenyewe kwa anafuta futa jasho. Kwani umemfanyaje dada? Aliulizwa akashtuka na kugeuka. Oh, Rosena. Umekuja saa ngapi hapa? Nimekuja muda mrefu tu, nimekuita lakini uniitikii. Ah, sikukusikia. Nimekuletea maji ya kunywa. Asante sana Rosena. Carlos akapokea kikombe cha maji kikubwa na kunywa kwa fujo kisha akamrudishia msichana huyo. Kwani umefanya nini dada kaka? Mbona leo amenyong'onyea sana, hajachangamka kabisa? Karosi aliulizwa akakosa cha kujibu na kubaki anajikuna kichwa. Eti msikilizaji, Jafari mtoto wa nani eti? Nani ambaye anaamini kwamba babake alikuwa ni rais? Au kuti babake ni Owen Mwamba eti? Tuishie hapo msikilizaji katika sehemu ya kwanza ya msimu wa pili wa simulizi Babake Alikuwa Rais. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi yetu. Heri yangu Ajendo Mtunzi, director ndo nakusimulia. Tukutane huko katika sehemu ya pili ya simulizi yetu. Bye bye.